Na mtazamaji wa TBC1, habari za usiku na karibu katika taarifa yetu ya habari ambapo tumekuandalia habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Flora Mwano na mwenzangu ni Paul Alphonse. Mtazamaji pia unaweza kushiriki pamoja nasi kwa kutuandikia maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari.
Naam. Rais John Magufuli ameagiza kusitishwa mara moja kwa zoezi la kuondoa wafanyabiashara wadogo maarufu kwa jina la machinga katika mikoa mbalimbali nchini mpaka hapo mamlaka husika zitakapokamilisha maandalizi ya maeneo watakapohamishiwa na kwa kushirikisha wamachinga wenyewe.
Rais Magufuli akiwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa agizo hilo Ikulu jijini Dar es Salaam, huku akionya kuwa kiongozi yeyote ambaye hayupo tayari kutekeleza agizo hilo achie ngazi. Tupate taarifa zaidi.
Naweza akapata eneo hapa. Unapoona eneo lililopo dogo.
Siku chache baada ya wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga kuelekeza kilio chao kwa Rais John Magufuli kuhusu kupatiwa maeneo ya kufanya biashara baada ya kuhamishwa, Rais John Magufuli ameagiza zoezi la kuwahamisha wafanyabiashara hao kusitishwa mara moja nchini kote. Rais Magufuli ameelekeza wamachinga walioondolewa katika maeneo yao jijini Mwanza waachwe waendelee na shughuli zao mpaka hapo halmashauri ya jiji hilo itakapokamilisha maandalizi ya mahala watakapohamishiwa kwa kuwashirikisha wamachinga wenyewe.
Swala moja ambalo limeniudhi kidogo ni hili swala la wamachinga. Mimi na wewe tulizungumza kwamba tutatengeneza mazingira mazuri kwa wamachinga, watafutiwe maeneo ya kufanyia biashara zao kwa utaratibu ulio mzuri. Na mimi nafahamu kabisa huwa sipendi wamachinga wafanye kazi kwenye road reserve. Ndio maana nimemuita naibu waziri wa TAMISEMI na katibu mkuu wa TAMISEMI wawaeleze wote wanaowaongoza wasiwabugudhi machinga.
Halikadhalika, Rais Magufuli ameagiza Wizara ya Nishati na Madini kusitisha mara moja zoezi la kuondoa wachimbaji wadogo katika kijiji cha Nyaligongo kilichopo kata ya Mwakitolyo mkoani Shinyanga, na badala yake wachimbaji hao waachwe waendelee na shughuli zao na leseni ya mwekezaji anayedai eneo hilo ni lake iondolewe.
Wale waliofukuzwa Shinyanga wanabaki pale pale. Kama ni leseni ya huyo mwekezaji waifute. Mheshimiwa Makamu wa Rais, fuatilia hili, mweleze waziri wa Nishati na Madini waache kufukuza wananchi ovyo ovyo. Wale wanapata riziki yao, wanasomesha watoto wao, wanavaa nguo, wanafukuzwa tu.
Na ndizo ajira zenyewe.
Na ndio ajira zenyewe. Tulisema tunatengeneza ajira. Wewe mwekezaji ni mmoja, unakwenda unafukuza watu 5,000. Haiwezekani wala haingii akilini.
Rais Magufuli amekemea vitendo vya wawekezaji wakubwa kupewa maeneo ambayo wachimbaji wadogo wanaendesha shughuli zao kwa mtindo wa kutengeneza nyaraka zinazoonyesha mwekezaji husika alipewa eneo hilo kabla ya wachimbaji wadogo. Hata hivyo, Rais Magufuli amesema maagizo yake hayana maana kuwa wamachinga na wachimbaji wadogo waachwe waendeshe shughuli zao kwa kuvunja sheria, bali wazingatie sheria na mamlaka zisiwanyanyase watu wanyonge. Shaban Kisu, TBC.
Naam, Flora agizo.